Ujambo mtazamaji na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu taifa letu la Kenya. Mtazamaji, nikisema karibu ninataka usikie namna venye ambavyo Wakenya walalahoi, Wakenya maskini wanavyoendelea kupitia magumu kwa chini ya viongozi waliowachagua na wengine watakaowachagua. Mtazamaji, chenye na ambacho kinakera zaidi ni kwa vile wanasiasa wanaendelea kufanya kampeni zao, wanaendelea kujipigia debe na kusema kwamba wanatosha katika siasa za mwaka wa 2022. Mtazamaji, ukiangalia hapo nyuma hakuna chenye na ambacho wameweza kukifanya cha maana. Wanachukua muda wao, wanachukua pesa zao na kutengeneza matishati, wengine kutengeneza makofia na kupatia wananchi, wananchi wenye namba wako njaa ya kupindukia. Mtazamaji, hii leo wananchi wengine ni vigumu zaidi kutia sembe na sukuma mezani, ni vigumu tena zaidi hata mwananchi kununua mafuta ya taa ya shilingi 25, lakini mwanasiasa ako na uwezo ya kuchapisha matishati milioni 2 kwa jina lake ili akaweze kuwa kiongozi katika eneo fulani. Mtazamaji, chenye na ambacho kinaudhi zaidi katika taifa letu la Kenya ni kwa vile wananchi katika taifa la Kenya wanaangalia venye na ambavyo viongozi wao hufanya, wakikataa kusalimiana wao vile vile hufanya hivyo. Chenye na ambacho kimeudhi ni kwa vile yule jamaa ambaye ni mjukuu wa Kibaki baada ya Raila Amolo Odinga kwenda kumsalimia akakataa kumsalimia, akawa ameonekana kana kwamba amekasirika tena zaidi. Ujue kwamba huo si uungwana. Anayetaka kukusalimia msalimie. Tofauti za kisiasa ni heri kuachana nazo kwa sababu hakuna mahali popote zitakapotupeleka. Mtazamaji, wananchi wengi wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu tena zaidi, na ni kweli kabisa, lakini unapata kwamba baada ya kiongozi aliyekuwa anaongoza taifa la Kenya, rais wa tatu ambaye ni Kibaki, alisema kwamba hakuna chochote ambacho kitafanyika kikiwa na ufisadi, hakuna chenye ambacho kinaweza kufanyika pasipo na uelewano. Ni vizuri zaidi kusema hivyo, lakini mtazamaji, wananchi wa Kenya wako na njaa, wananchi wa Kenya wako na shida chungu zima. Unapata kwamba wengine hawakuli vizuri, wengine hata kutia sembe na sukuma mezani imekuwa historia kwao, imekuwa maisha magumu tena zaidi. Maisha yameonekana yakipanda kila uchao. Mtazamaji, itakuwa bora zaidi iwapo sisi wote tutajishikanisha mikono, tutaweza kujua kwamba hakuna chenye na ambacho kitafanyika tusipojitia moyo, tusipotia bidii. Mtazamaji, tunapoelekea uchaguzi wa mwaka wa 2022 itatubidi sisi wananchi tujue kwamba tusije tukaleta furugu yote ile, tusije tukakosana na majirani zetu, kwa sababu wale wanasiasa wanapokosana kule kwa chukwa utawapata wakiwa hoteli kubwa kubwa kule upande wa Nairobi, kule upande wa Othaya, kule upande wa Kisumu, wakikula kwa mahoteli kubwa kubwa na kusema kwamba nilikuwa nikiongea hivyo ili nionekane kwamba mimi niko na wewe. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo wewe ni mwananchi unayependa nchi ya Kenya, usije ukaleta vita, usije ukaleta uadui baina ya mwenzako, kwa sababu fahari wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia, na huenda basi fahari wawili watakapoendelea kupigana kule katika siasa, wananchi ambao ni nyasi wataumia vibaya tena zaidi, kwa vile maisha yamekuwa magumu tena zaidi. Hakuna venye ambavyo mtu anaweza fanya venye ambavyo anahitaji. Kutoka studio ya AFANICK TV ni Enock Atei nikiaga kwa msemo mula nawe hafi nawe, ila tu mzaliwa nawe. Mungu awabariki tena zaidi.